Yangu ninaiamuru kwa damu ya Yesu, amka leo. Hebu sema amka leo. Hebu sema amka leo kwa damu ya Yesu. Roho zozote zinazonilaza leo hii ninaagiza sitalazwa tena. Hebu sema sitalazwa kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Naomba fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Akanyoosha mkono awatende mabaya watu wa wapi?
Wa kanisa.
Mfalme akasema, Bwana, ni muda wa kuwatenda mabaya. Muda ule ule wakapatwa na mabaya. Angalia kwenye mstari unaofuata. Anasema niwatende mabaya watu wa kanisa. Watu wa kanisa, kuna uhusiano gani kati ya mfalme? Naomba nisikilize. Kati ya mfalme anayeongoza siasa na kuna uhusiano gani kati ya mtu wa Mungu kanisa? Mfalme akasema tuwatende mabaya. Na kwenye kuwatenda mabaya, angalia, akaua watu kwa upanga. Akachukua upanga akachinja, akachukua upanga akachinja. Kwenye Biblia inatuambia wakabaki watu kadhaa ambao wamebaki ndani, ambao wamebaki, akawa amewashikilia. Ukiluka mstari wa 5 Biblia inasema hivi, Petro alipowekwa gerezani, inasema basi Petro akalindwa kwenye gereza, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Tulipigie makofi hili kanisa, ingawa wote wako mbinguni. Amewekwa gerezani Petro. Kanisa likasema jamani, tuimbe sifa. Jamani, tuimbe sifa. Kanisa likasema tuambatane. Kanisa likasema tuandamane mitaani. Kanisa likasema tuombe. Tunaombaje? Mkuu yupo ndani, kiongozi wetu yupo gerezani. Angalia Biblia, kanisa likasema, likaomba tena kwa bidii. Neno bidii, likaomba kwa bidii. Biblia inasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama naye karibu, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Anasema ondoka, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka minyororo. Malaika akamwambia, jifungue, kavae na viatu vyako. Tukitoka gerezani tunabeba mpaka viatu. Hakuna cha kuacha. Mwambie mwenzio hakuna cha kuacha. Unaachaje achaje? Eti mimi naacha. Mimi nampenda Mungu. Eti malaika walinzi wamekaa. Ndipo wachawi walivyo. Wamekaa, wamekusimamia. Wanasema leo discipline hatotoka. Tunakaa nyuma, kushoto, magharibi. Mungu wakati kanisa linaomba, Mungu anatengeneza njia. Malaika anaposhuka anaelewa jamaa limelala. Inabidi kwanza akalipiga, akaliambia amka. Jamaa linaamka linawaza ni maono. Kuna majira mengine sio maono. Jamaa linaamka linawaza haya ni maono ambayo nimeshazoea kuyaona. Anamwambia haya, vaa viatu, ondoka. Jamaa yupo gerezani na kuna walinzi wamewekwa ili wakae wasimamie ili usitoke. Leo ninatumia njia nyingine, tutapita mbele yao na hawatatuona. Hebu sema amen. Leo tunapita wapi? Mbele yao, kwa sababu adui ameshajipanga, anajua bwana mama mengi ili atoke. Tunaweka walinzi mbele, tunaweka walinzi nyuma, tunaweka kushoto, tutamsubiria nje, tumemfunga na kamba. Habari njema ni kwamba nikikuamsha kwenye usingizi utapata njia ya kutokea. Amen. Nikikuamsha tu kwenye usingizi utashangaa, utarudisha hapa watu utashangaa. Mwingine anakwambia ilikuwa shimoni. Shimoni na maana alikuwa amelazwa. Wanakuacha uombe ila kuna mahali wamekuweka. Unajua mimi napenda mtu anayeomba kwa bidii. Eti kuna mtu mwingine unaomba ukimkuta eti anapiga wachawi, eti unamkuta washinde na walegee. Mchawi sio wa kushinda na kulegea. Mimi ningekuwa haki ya nani? Ningekuwa mimi mchimbaji wa madini. Hebu sema amen. Bosi, nitakuwa rafiki na wewe, nitakujua mpaka jina, ili kwenye maombi yangu usikwambie ulegee. Hebu sema amen. Eti unakuta amekaa mtu ana au mchawi wa familia, eti anakutesa, eti na wewe umekazana, ashinde na jasho kabisa.
Alegee. Kwa hiyo mnafanya michezo, linashindwa, linalegea. Na umekomaa kabisa na jasho na kwa yani mali ushinde, yanashindwa. Alafu baadaye anataka kuja, unayambia legea, yanalegea. Alafu yanapeana nguvu, yanainuka tena, yanakuja tena, legea, yanalegea. Nikikujua jina, kuna mambo hautakaa sawa sawa. Hebu sema amen. Kuna mambo hautakaa sawa sawa. Nikikujua jina, ninapoomba nahakikisha kweli kweli nafanya kazi. Nikisema naagiza malaika wa Bwana aje kwako, haji kukutembelea kukupa habari njema, amebeba na mauti juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Yaani nasema adui anayefanya, anayepanda chochote anatakiwa avune. Sisi tumeelewana? Sisi tumeelewana? Mwanangu, yule mchawi unayemjua, ishi sio kumuombea alegee. Ishi tu, kuna siku unaamua unakaa unasema leo namfuata. Unakaa tu unasema Baba Mungu, katika jina la Yesu, mimi Mateo naamua kwenda kwa nyumba ya Sekigawa. Ila umekaa ndani. Ulimwengu wa rohoni kuna malaika wanakuja, wanakubeba pamoja na wewe, wanaondoka na wewe, wanaenda kwenye nyumba hiyo. Ukifika kwenye ile nyumba unasema naagiza malaika asababishe tukio juu yako, utenguke au natoboa macho yako. Utashangaa, ishi sio kutoboka, anatoboka kabisa papo hapo hapo. Kuna matukio yanaanza kumpata. Ataendesha pikipiki, kuna mchanga utaruka tu, utagusa jicho lake, utashangaa machozi yanaanza kudondoka, utashangaa anaanza hivi. Ina maana lile tego umelitega wewe, ila umeanzia kwenye ulimwengu wa rohoni. Biblia inasema watu wangu huwa wanaangamia kwa kukosa maarifa, vile vile wanavyotuma ndivyo watakavyotumiwa na wao. Amen, amen. Siku moja nilikuwa naenda Kasheshe, hii siji kusahau, mpaka nilitamani kushuka nijiangalie. Na alikuwa anaendesha nani kijana mmoja wa Hamisi pikipiki, nakimbia Kasheshe, nimeenda kufika mahali likawa jiwe katikati, na nimemwambia kimbia, hatufi. Kakimbiza pikipiki ile, kufika sehemu lile jiwe lipo katikati, akaligonga pikipiki ikayumba, ikaendelea. Nikasema asante Mungu, maana kwenye kuhubiri ningeenda kuhubirije. Hivyo ungefikaje? Ungefika. Haleluya. Yesu ni Bwana. Fika pale kanisani, wakati tunarudi nikamwambia sasa tena. Akasema baba tena, nikamwambia tena tuwai. Inakuwaje? Tukaanza kukimbiza pikipiki. Kimbiza, kimbiza, kimbiza. Mbele ikatoka, nyuma ikatokea pikipiki nyingine ikatu overtake. Na sisi tuko tunakimbia. Alafu wale wakasemezana. Wanaanza sio ananyoshana mikono kwamba kimbia tushindane. Nikasema mpite. Kwa sababu anamtimulia vumbi na mimi nataka niwahi baadaye. Mpite. Ile tumemkaribia. Ile pikipiki ikakanyaga kijiwe kidogo tu. Kikaruka. Unajua jiwe lile linakuja unaliona. Hebu sema amen. Lilipokuja likaja kama linataka kunigonga kwenye jicho. Nikafumba, kikanigonga nikakiacha. Tukaendelea, nikamwambia kimbiza tena. Tumeenda, tumeenda, tumeenda. Kufika tu tunaikaribia, ikakanyaga tena karibu kwenye ile kona. Mzee mmoja anauzaga babu yake na epi, anauzaga maembe nini? Miwa hapo. Kona ile tumekata tunakimbia tukakaribiana. Kakaruka tena kajia kengine, kakaja mdomoni nikaka hapa. Nikamwambia wewe simama kwanza. Ndio ile sijamwambia. Ina maana adui anaweza akafanya kitu. Sembuse mwana wa Mungu. Wanangu, silaha mmeziweka wapi? Wana wa Mungu, kile kichapo Mama Priska tulichokuwa tunawapelekea waganga wa namba 4, silaha mmeziweka wapi? Amka tena, amka tena, amkeni tena. Hawatakiwi kukaa kwa amani. Mwanangu, nikupe siri moja. Ukijichanganya na wewe ukawa mganga, mimi na wewe ni vita ya kufa mtu. Haiishi leo. Hii Tu kwa mganga. Tena eti unakuta mganga anasema eti riziki mizimu ya Rutonja imempanda amekuwa mganga. Na jina tunalijua. Tunaanza Riziki Andrea Rutonja. Yote majina tunayajua. Tunamfuata, tunampiga. Mwingine mgeni anawaza hivyo, ana kajamaa kanakoongelea waganga watakanywa supu, nikwambia kwangu hapa hawawezi. Yuko Mungu. Yote haya ninayoyasema, kama kunywa supu angekuwa ameshaninywa supu zamani. Na nitawasema mchana, nitawasema usiku, nitawasema Mkondogwa, nitawasema namba 4, nitawasema namba 1, na hata hapa ambaye anaumwa magonjwa ya kichawi leo yanaondoka. Amen. Naona ninapoongea hapa kuna mtu, kuna kitu kinahama, kinajiuliza, mwingine mgeni, kuna kitu ndani kinakwambia hivi, hapo umeingia kwenye kanisa gani, umetuleta wapi? Niambie, tulia. Hata mimi sijui nimewaleta wapi, kwa sababu huyo aliyekaa ndani yako saa yake inakaribia. Saa yake inakaribia. Hebu sema amen. Ukiwaacha hawa wachawi, nikwambie, issue si dili na watu, dili na wachawi. Uwezo wako wa kushinda kwenye ulimwengu wa roho ndio uwezo wako wa kupenya. Amen. Uwezo wako wa kushinda. Sasa eti huyu mtu amewekwa gerezani, alafu nyuma kuna malaika amesimama. Huyu malaika na nini, kuna walinzi wamekaa, wanasema Petro, hautatoka gerezani, sisi tumetumwa, hautoki leo. Nyuma yake kuna watu na Herode. Angalia kilichotokea, tumalizie hapa. Biblia inasema wakaja mjini wakafungukia wenyewe, wakawatoa nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika wa Bwana akamwacha. Malaika wa Bwana akamchukua akamwambia twende. Wakapita kwenye lindo la kwanza na lindo lingine, baadaye wakawaacha. Petro akaachwa aende kwa watu wake wa kanisa kule alikokuwa wanaomba. Hebu sema amen. Alipofika watu wote wanashangaa. Iko hivi, issue ni nini? Kuna kwa nini hapa nimekufundisha hiki kitu? Ukifungua kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14 na mstari wa 24 utakuja kuona kipindi ambacho Yesu anatembea juu ya maji. Na kwenye kutembea juu ya maji Petro anatembea na ni Yesu anatembea juu ya maji, Petro na yeye anataka atembee juu ya maji. Angalia, Yesu akamwambia Petro, Petro akamwambia Yesu, naomba nikufuate kwenye maji hayo wakati unatembea. Petro akatoka kwenye maji, kwenye chuo, kwenye nani, kwenye mtumbwi, akamfuata, anatembea, anamfuata kwenye maji. Baada ya kumfuata kwenye maji, baadaye akaona upepo unakuja. Alipoona upepo unakuja, akawaza hapana, huu ni muda ambao ukiuona upepo huu baharini kuna mauti imekaribia. Hebu sema amen. Akateteleka, akadondoka kwenye maji. Tunachojifunza ni nini? Huyu ni mtu alisikiliza sauti ya Yesu, lakini baadaye aliweka na mawazo yake ya kawaida. Nikwambie, Mungu akikwambia jambo, sikiliza sauti yake, hata kama akili yako ikiwa inakataa. Ukiona kuna jambo akili yako inakubali, hilo sio jambo la Mungu. Jambo la Mungu, Mungu ambalo ameliingilia mpaka akili huwa inakataa. Mungu unakuta Mungu anakwambia utapata mchumba na una miaka 40. Mpaka unajiuliza afiwe na nani? Utapata mchumba ukiwa na miaka 40. Mungu ataleta. Hebu sema amen. Mungu anajua atakakomtolea. Hiyo kazi ya kukuletea mwachie Bwana, usianze kujishughulisha wewe. Wengine wamejishughulisha eti Bwana ameniotesha ndoto, kwa hiyo acha nijishughulishe, nianze sasa piko, nianze viatu virefu, hey, huu weusi sitaolewa, badili weusi weka, mimi mfupi kama baba, haki ya nani hivyo, nisiwezi kutoboa, siwezi kutoboa, nichukue viatu vikubwa vikubwa. Wanangu, tunatoboaga vile vile tulivyo.
Amina baba.
Amen. Amen. Ema, tunatoboaga vile vile tulivyo. Amen. Tunatoboaga vile vile tulivyo. Ndio maana unakuta wanaume unaliona kama akili kwenu haziko vizuri. Hebu sema amen. Unaona kama huyu kaka kuoa ni changamoto, ila ana mke wake. Ishi jikubali, na kila jambo lina wakati wake. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio umeelewa. Kila jambo lina wakati wake bwana.
Kama ameanza kujichubua, mwambie acha.
Amen.
Hivyo hivyo. Ema, hivyo hivyo. Usianze kusema eti mimi kabila langu wasije wakajua mimi ni wa Kigogo, maana sitapata mchumba. Utapata vile vile mchumba na ni wa Kigogo. Mimi ni Muhaya, wasije wakanijua napenda kula ndizi sana, msije nikakosa mchumba. Utapata vile vile mchumba na uhaya wako. Mimi ni mtu wa Ngara, nisije nikaonekanaga ni watu ambao wakina poti. Vile vile uko poti, Mungu amekuandalia hivyo hivyo na upoti wako. Mimi wasije wakajua kwamba mimi ni Msukuma. Tena bora angekuwa wa namba 5 wa Ngwande. Vile vile Maria jikubali ingawa unatokea Ngwande. Haleluya. Hakuna kukata tamaa na hakuna kuogopa eti mimi wasije wakanijua, kwa sababu hii dunia ina mambo mengi. Nikwambie, nataka watu wanaojikubali, wanaojua Mungu ndo msaada wao, wanadamu sio msaada wangu. Nikwambie, hata mimi unaponiona hapa, Mungu anaweza kuwa Mungu amekuita ili uje unitoe mahala pamoja kwenda pahala pengine. Ukikataa sitakubembeleza, ila yupo Mungu atakayeleta mwingine. Ndio maana Mungu akasema, Mungu anazungumza anasema, msipopaza sauti hata haya mawe yatapaza sauti. Nikwambie, hebu sema amen. Kuna majira marafiki wa kukuacha haina maana ya kwamba Mungu ni mbaya. Mungu anaamua.
Hey! Sema tena hey! Sema Yesu. Sema ni Bwana. Sema tena ni Bwana. Piga vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Wangapi wako tayari kumsifu Mungu Jumapili ya leo? Nataka nione watu wakimshangilia Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Twende sasa namna hii. Twende wote, twende, twende.
Katika sifa uliyefungwa kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
Ulie, ulie. Bahari, oh, wakazama.
Wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Oh, uinuliwe.
Uinuliwe.
Iwe namna hii, namna hii.
Wewe, wema, uinuliwe.
Aha. Uinuliwe. Twende, twende.
Yesu, wewe, wema, uinuliwe.
Wewe, wema, uinuliwe. Aha.
Yesu, wewe, wema, uinuliwe.
Twende, twende. Aha. Uinuliwe. Sikia huku wanaimba huku.
Yesu, wewe, wema, uinuliwe.
Wewe, upande huu sasa. Uinuliwe. Aha, aha. Nyamaze, wanaimba huku huku. Wewe auinuliwe. Wewe wema uinuliwe. Wewe wema, imba wote hapa. Uinuliwe. Wewe wema auinuliwe. Twende, twende. Wewe wema auinuliwe. Uinuliwe. Oh, wewe wema, sema oh, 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 oh. Sisikii huko nyuma. Oh, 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 oh. Aha, aha. Twende sasa. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Sijaona bado, sijaona bado, sijaona bado kule nyuma. Twende, twende. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera bwana namna Bendera Peperusha namna hii.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Hey, sema bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Hey, sasa inapepea. Oh, sasa ina. La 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 la. Oh, sasa ina. La la la. Usinipite Baba, niko hapa. Twende wote, twende.
Usinipite Baba, niko hapa.
Usinipite mimi,
Usinipite Baba, niko hapa.
nataka kukuona.
Usinipite Baba, niko hapa.
Sijasikia upande huu sasa,
Usinipite Baba, niko hapa.
upande huu tena.
Usinipite.
Unastahili Bwana kuinuliwa. Asante Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu. Asante aliinua jina lako Baba na kurudishia sifa na utukufu. Tunasifu Hakuna Bwana cha kuishi Bwana Mtakatifu. Mungu unastahili heshima na utukufu Mtakatifu. Rama ndaka poshondo. Tunaalika nguvu zako Bwana, tunaalika uwepo wako, ukasema nasi